Wife, unaenda wapi?
Unataka kuniambia kwamba huyu ni mke wako?
Ya, huyu ni mke wangu. Wewe na mke wangu. Unaenda naye wapi mke wangu?
Naenda naye nikuulize wewe umetoka wapi na mke wangu humu ndani?
Jesus!
Wewe ni mke wako?
Jesus.
Huyu ni mke wangu. Kwao wananifahamu, kwetu wanamfahamu. Mke wangu, nakuuliza tena, umetoka kufanya nini humu ndani?
Hatujafanya kitu.
Eh? Mjafanya kitu kabisa pale wameandika choo ya Membe Guest House, wamechora, wameweka vinywaji, wamechora na kitanda, alafu nataka uniambie mjafanya kitu.
Brother. Hemu naomba tuyamalize.
Yaani
God have mercy upon us.
wewe umetoka na mke wangu humu afu unasema tumalizane kirahisi tu.
Wife, unamsikia anachokisema hiki?
Fine, njia ni moja tu ya kumalizana, sawa? Nyinyi si mmeshamalizana? Mmemaliza kabisa, mmemala. Kinachotokea ni kwamba mimi na huyu hapa tunaenda tunamalizana. Tukishamalizana, wife, nikukute nyumbani. Home sweet home.
Mke wangu. Unamsikia anachokisema?
Sasa nikatae nini? Nyesi mmefanya na sisi tukafanye. Kwa shida nini hapo? Hayo mengine yataisha mbele ya safari.
Ila mimi nimepiga kimoja.
Ah, kimoja. Sasa unaweza kufanya viwili na cha tatu nyaongeza. Wewe si mpuzi wewe. Na ujinga.
Laza tupishe basi.
God have mercy upon us.